Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Wache wawane, salimini salama, wache wawane, wawe baba na mama, anapanga kugawa, huwaga ni Mungu Baba, katu siwezi kulalama, riziki mafungu saba, tena nakupa maua mpelekee, asije atupa, naomba mfikishie. Aha. E bwana, hii imekuwa ni kubwa sana na kila mtu amekuwa akizungumzia kwenye mitandao ya kijamii. Hayo ni mashairi ambayo yanatoka kwenye ngoma ya Chege Chigunda akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, ngoma ambayo ilitoka miaka kadhaa iliyopita inayoitwa Waache Waoane. Waacheni bana. Bwana, moja kati ya stori kubwa sana ambayo imetrend kwa sasa kunako mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ukaribu ambao upo kwa sasa wa Diamond pamoja na mama watoto wake ambaye ni Zari the Boss Lady. Ukaribu huu haukuwahi kutokea kipindi cha nyuma. Yaani ukaribu sasa hivi umekuwa ni the best sana kwa sababu wengi wameisifia sana issue ambayo imetokea ya Diamond kuwa karibu na Zari the Boss Lady kwa sasa. Kipindi hiki ambacho ni Ramadhan, lakini pia akiwa tayari anatengeneza albamu yake ambayo itaachia mwaka huu 2021. Story imeenda viral sana na kila mtu amekuwa akizungumzia kunako mitandao ya kijamii. Kwa hivyo siku ya leo nimekuletea story hii kiundani zaidi pia kuhusiana na swala ambalo linazungumziwa la ndoa ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady ambaye kwa sasa yuko Afrika Kusini pamoja na Diamond mwenyewe. Kule wana watoto wawili, Tiffah pamoja na Nella, lakini pia Diamond ameenda na timu yake kubwa, wakina Lukamba, wakina Estukizi na watu wengi zaidi ambao Diamond alienda nao, bila kumsahau Salam SK, moja kati ya watu wa karibu sana na mzee mzima Diamond. Naweza kusema ni watu ambao wanamuongoza vizuri sana Diamond mpaka kufikia sehemu ambayo alipo kwa sasa. Kwa hivyo issue kubwa ambayo tutaizungumzia ni kuhusiana na ndoa ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Cha kufanya tu ni kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho kwa kuweza kusubscribe channel hii kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini ambayo yameandikwa subscribe, alafu kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza, na hapo tukometisha kinoma noma. Bwana, kila mtu amekuwa akizungumza la kwake, na kwa sababu kila mtu ana mdomo wa kuzungumza kile ambacho anahitaji kuzungumza, basi ana nafasi kubwa sana kuzungumza. Tumeshuhudia kipindi cha nyuma mahusiano ya Diamond yalikuwa yanazungumziwa tofauti sana, kwamba watu hawa wameshaachana, hawezi kurudiana tena, kwa sababu tuliona kwamba kila mmoja alianza kuwa na mahusiano tofauti tofauti. Tulishuhudia mzee mzima Diamond aliyekuwa na Hamisa Mobetto wakaachana, akawa na Tanasha Donna kutoka pale nchini Kenya, mrembo huyu ambaye ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior, waliweza kupata mtoto mmoja, lakini mwisho wa siku pia wakaachana. Kitu ambacho kila mmoja amekizungumzia kwamba bwana Diamond na Zari the Boss Lady hawawezi kurudiana. Lakini tumekuwa tukuletea story mbalimbali hapa hapa Zedee Media kuhusiana na hawa wawili kuweza kurudiana, japokuwa kuna watu wengine hawakuweza kuamini issue kama hiyo. Lakini mpaka sasa issue ambayo imetokea, asilimia kubwa wanaamini kwamba watu hawa tayari wana mahusiano ya kimapenzi. Naweza sema kwamba wameshindwa kuvumilia, kila mmoja ameamua kurudi kwa mwenzake, kwa sababu tunafahamu wote wawili wamekuwa na mahusiano tofauti tofauti kwa nyakati tofauti tofauti. Mzee mzima Diamond alikuwa na Tanasha Donna kwa nyakati tofauti, akawa na mahusiano mengine hapa katikati ambapo hatukuweza kufahamu kama jinsi ambavyo tumekuwa tukifahamu mahusiano mengine, kwamba Diamond alijifunza kwamba sio lazima kila siku uweke mahusiano yako hadharani na vitu kama hizo. Tunakumbuka kipindi cha nyuma aliweka mahusiano yake na Zari the Boss Lady hadharani, ambapo mahusiano yao yalienda vizuri sana, waliweza kupata watoto wawili katika mahusiano yao hayo. Lakini mwisho wa siku Diamond akawa na Hamisa Mobetto, pia mahusiano yale yakawa hadharani, wakaweza kupata mtoto mmoja, kitu ambacho kila mmoja alikuwa anakizungumzia kunako mitandao ya kijamii kwamba hiyo ndio sababu kubwa ya Zari the Boss Lady kuondoka Tanzania na kuachana na mzee mzima Diamond. Lakini mpaka sasa tumeshuhudia kwamba wameamua wote kuacha mambo yao ambayo walikuwa nayo, kwa sababu tunafahamu Zari alikumbwa na skendo kwamba anatoka na kimapenzi na mtu fulani ambaye alikuwa anamuita Kimbae, jina lake halisi wengi walikuwa hawalifahamu, mpaka juzi kati hapa tukaona anampost kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hizo. Kwa hivyo kila mmoja alikuwa anazungumza la kwake kuhusiana na haya mahusiano ya Zari pamoja na Diamond. Lakini mpaka sasa wametuweka wazi kwamba issue hii kwa sasa imekuwa wazi, watu hawa wana mahusiano mazuri tu, wala hamna shida, wanaendelea vizuri mahusiano yao na vitu kama hizo.
Baada ya Diamond kwenda Afrika Kusini, kule atakaa zaidi ya mwezi mmoja na siku kadhaa hivi akiwa anafanya kazi kule ya kutengeneza album yake, lakini pia yuko karibu sana na Zari the Boss Lady kwa mwezi huo mmoja. Hii inampa Diamond Platnumz mambo fulani hivi ya kuwa amekaa sehemu ambayo imetulia, kwa sababu ameamua kuondoka Tanzania na kwenda kule kwa sababu ya kaa sehemu ambayo imetulia, akitafakari na kuandika mashairi mazuri ambayo Watanzania wengi watazipenda katika albamu yake ambayo ataachia mwaka huu 2020. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akizungumza, lakini pia kumpongeza Diamond kwa kitu ambacho amekifanya kwa sasa, kwenda kukaa karibu na familia yake ambayo iko kule Afrika Kusini. Bwana, watu karibu na familia mzee mzima Diamond pia nao wamekuwa wakizungumzia jinsi ambavyo wanafahamu mahusiano haya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady, ikiwa wao mpaka sasa hivi wanampongeza sana Nasibu kwa kuweza kufikia hatua hii ya kwamba bana, kwa sasa hivi ameamua kuacha mambo ya kuwa na mahusiano tofauti tofauti, badala yake anakuwa na mtu ambaye ana watoto naye wanaishi maisha mazuri na vitu kama hizo. Ni kitu ambacho kila mmoja amefurahia, lakini pia hata familia mzee mzima Diamond imefurahia kitu ambacho kimetokea. Moja kati ya watu ambao waliweza kufanya interview na tumeweza kunukuu baadhi ya maneno ambayo aliyafanya ni Esma. Esma bana, kwa muda mrefu tumeshuhudia kwamba amekuwa akimpenda sana Zari the Boss Lady mpaka kufikia hatua ya kumwambia Diamond, bana, sasa hivi ukileta mwanamke mwingine sitakuelewa na naweza nikamtoa huyo mwanamke na mabapa mapanga nikampiga nikamtoa nje, kwa sababu alikuwa akileta mahusiano tofauti tofauti na mtu ambaye sisi tunamuelewa ni Zari the Boss Lady. Kwa hivyo tumekuwa tukishuhudia kwamba dada wa Diamond ambaye ni Esma amekuwa akimpenda sana Zari the Boss Lady, pia kuweka uwazi kwamba anamkubali kinomanoma. Hivyo kwa upande wake ametoa maoni yake kuhusiana na kitu ambacho kimetokea katika interview ambayo alikuwa na hojiwa. Aliweza kuzungumza vitu vingi sana baada ya kuuliza swali kwamba je, unamuonaje Zari the Boss Lady kwa sasa kuwa na Diamond na warudiane kama jinsi ambavyo ilikuwa zamani? Ni kitu ambacho ameweza kukizungumza Esma na nitanukuu vitu ambavyo amevizungumza. Esma amekuwa ni mtu wa karibu sana na familia hii kwa sababu ni moja kati ya watu ambao ni ndugu kabisa na Diamond. Inaweza kusema mama ni mmoja, Diamond pamoja na Esma mama ni mmoja. Kwa hivyo wanafahamiana sana toka wakiwa wadogo. Anasema kwamba Diamond ni mdhaifu sana katika masuala ya mahusiano, kwamba yeye akimpenda mtu basi anakuwa ni mdhaifu sana katika huyo mtu. Ndio maana hata tumeona mahusiano yake mengine yamekuwa yakivunjika kwa sababu wazazi inabidi waingilie kati, kama Mama Dangote amekuwa akiingilia kati sana mahusiano yake, kuona kwamba mbona huyu mtu anampoteza mtoto wangu na vitu kama hizo, lakini hayuko sahihi. Tumeshuhudia katika upande wa mahusiano ya Diamond pamoja na Hamisa Mobetto, pia Mama Dangote aliingilia katikati akasema kwamba huyu sio mtu sahihi kabisa kwa mtoto wangu, kwa sababu yeye kitu ambacho nakiangalia sio mapenzi ya kweli, bali kuna vitu ambavyo anavitaka kwa mzee mzima Diamond. Kwa hivyo mahusiano ya Hamisa Mobetto pamoja na Diamond ilivunjika kwa sababu waligundua kwamba hayuko vizuri katika mahusiano ya Diamond pamoja naye, kwamba yeye hajali kuhusu mahusiano, kuna vitu ambavyo yeye alikuwa anavitaka. Lakini pia sio hapo tu, tulishuhudia pia kwa Tanasha Donna alikuwa hivyo hivyo kwamba waliamua kumwachisha na mzee mzima Diamond. Lakini kwa Zari the Boss Lady imekuwa ni tofauti kabisa, kwa sababu wao wamekuwa wakimwamini kwa muda mrefu na wamekuwa wakimpenda kwa muda mrefu kwamba yeye ni mwanamke ambaye anajielewa, lakini pia ni mwanamke ambaye amekuwa akifanya vitu vingi vizuri ambavyo vimekuwa vikiwafurahisha wao. Na kitu kikubwa ambacho kiliwapa confidence ya kuamini kwamba kweli Zari the Boss Lady ni mwanamke pekee ni pale ambapo aliweza kuachana na mzee mzima Diamond, lakini hakuweza kumzungumzia vibaya kwamba ni mtu ambaye anaweza kutunza siri za ndani na vitu kama hizo. Lakini pia kitu kingine ambacho kilifurahisha Mama Dangote pamoja na Esma ndugu wa mzee mzima Diamond ni kuhusiana na kitu ambacho kimetokea kwamba Zari the Boss Lady alikuwa na watoto wake kwa miaka miwili bila kuhitaji chochote kwa mzee mzima Diamond. Lakini tulishuhudia kwa Hamisa Mobetto mwezi mmoja tu kutoa matunzo mzee mzima Diamond, lakini aweza kupelekwa polisi na vitu kama hizo. Hiyo imekuwa ni tofauti kabisa na wanawake wengi ambao wamekuwa na mahusiano na Diamond kwamba hawana uvumilivu, lakini kwa Zari the Boss Lady amekuwa na uvumilivu sana kwa mzee mzima Diamond, na kitu ambacho tumekishuhudia. Ndio maana mpaka sasa Zari the Boss Lady anapata heshima kubwa sana kwa mashabiki pamoja na familia nzima ya mzee mzima Diamond. Kwa hivyo issue ambayo imezungumziwa kwa sasa ni issue ya ndoa, ambao wao wenyewe wameweka wazi kwamba tarehe ya ndoa itatangaza hivi karibuni wakiwa wawili, Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond. Lakini kwa sasa Diamond anasema kwamba mpaka amalize kutimiza hiyo album ambayo ameenda kuifanya huko Afrika Kusini akiwa pamoja na Zari the Boss Lady, na ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akizungumzia kunako social medias. Kila mtu ametoa maoni yake, na wewe pia una nafasi kubwa sana ya kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Dondosha maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare, tukumetisha kinoma noma. Bwana, hii ni Zedee Media.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.